Kwamba kampuni ya Kalahari Limited itanunua hisa za asilimia 29.7 katika kampuni ya East African Portland Cement kufuatia kuondoka kwa kampuni ya Uswizi Holcim katika umiliki wake. Akizungumza mbele ya kamati ya bunge ya biashara, katibu wa viwanda Daktari Juma Mukhwana alisema hatua hiyo ni sehemu ya mkakati mpana wa kufufua kiwanda cha saruji cha Portland ambacho kwa sasa kinashikilia chini ya asilimia 10 ya soko la saruji nchini. Alibainisha kuwa mahitaji ya saruji nchini Kenya bado yako juu na akawahimiza wawekezaji wa ndani na wa kigeni kuchangamkia fursa hiyo katika sekta ya ujenzi inayokua kwa kasi.
On the share price of 27 shillings, which Honorable Marianne has said is lower than the market share. Chair, this is an arrangement between two private entities. So this is like willing buyer, willing seller. And within the environment of Kenya, we have sufficient safeguards and institutions, including the Capital Markets Authority, Competition Authority, the Nairobi Stock Exchange, that have set rules on how that happens. So my take would be this is somebody who is selling their shares, and they are selling it to somebody who is willing, and they have agreed. In terms of what government investments into this company, one of the biggest investments to this company was the government guaranteed Portland alone from JICA, that is currently standing at about 2 billion shillings.
Kwingineko.